Nimekuja kutembelea eneo la Chinangali ambao ni mradi kama mtakumbuka mwaka huu tuliahidi kwamba tuna revive hili shamba. Ni block farm, ina jumla ya heka 600. 300 ni phase 1 ambazo tunazijengea miundombinu ya umwagiliaji na kuna ekari kama 300 zingine ambazo ni phase 2. Kwa hiyo nikuja kuangalia maendeleo ya kazi inayofanyika. Cha kwanza naridhika na kazi inavyoenda kama waziri wa kilimo, na nitumie nafasi hii kuwapongeza timu inayoshughulikia kwa maana ya tume ya ushirika, halmashauri ya Chamwino na tume ya umwagiliaji. Development inavyokwenda inatia moyo. Ninaamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaanza kupanda shamba hili mwezi wa 9 wa 10 tutaanza kulipanda shamba hili kwa blocks. Kazi zilizofanyika mpaka sasa kama mnavyoona, shamba lote limeshakuwa cleared karibu lote. Wanaendelea kufanya kuchimba ardhi ili kuiweka level na kuhakikisha kwamba wanamwaga mbolea vizuri, na block zote hizi za wakulima hizi ekari 300 zitakuwa under irrigation kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa ya drip irrigation. Visima vyote vimeshakamilika, pump house imeshakamilika, bwawa linapokea maji. Tulipewa maelekezo na Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja mara ya mwisho kufanya ziara hapa kuangalia hili eneo na kutupa deadline ambayo lazima tuweze kuimeet, na tunaamini kwamba tunaenda vizuri. Nimewaelekeza leo mkurugenzi wa tume ya umwagiliaji na kamati inayoshughulikia jambo hili waanze kufungua ekari 300 zinazobaki, waanze kutengeneza barabara. Eneo hili ndani lina mtandao wa barabara wa jumla ya kilomita 30 kwenye hii phase 1. Barabara zote zimeshachongwa na block zote zimeshachongwa. Main line ya kupeleka maji zimeshapelekwa kwenye block zote. Kwa hiyo naamini kwamba tuko kwenye track, na hii ni prototype ya design ya block system tunayoenda. Kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kuzindua block farm ambayo tulisema ni ya vijana, ambayo sasa hivi watu wetu wanaendelea kufanya kazi kule. Itakuwa ina jumla ya hekari 11,000. Tulitoa commitment kwa Watanzania kwamba tunaenda katika mfumo wa block farming system, na ndicho tunachokifanya, na haya ndiyo maelekezo ya Rais kwamba sekta ya kilimo kufikia mwaka 2025 iwe imetengeneza ajira za kutosha za vijana, na huko tunakoenda kesho ndiko kutakapokuwa eneo mojawapo la vijana. Plani hii tunayoifanya hapa Chinangali, kwenye bajeti mwaka huu tumetenga fedha kwa ajili ya kutengeneza processing plant ambayo tutaifunga hapa. Sasa hivi inafanyiwa design na itaanza kujengwa mwaka huu wa fedha. Hapa itakuwa ni center of excellence. Hii processing plant itakachokuwa inakifanya, badala ya wakulima kuuza zabibu, tunda, sasa watauza mchuzi. Kwa hiyo, kwa sababu ukiangalia tani moja ya mchuzi ambayo mkulima anauza kwa wastani wa 1000 mpaka 1200, anahitaji tani 1.5 ya matunda. Nadhani sijakosea. Tani 1.5 ya matunda kuicrush. Ili upate lita 1000 ya mchuzi unahitaji kilo 1500 ya matunda. Sasa ukiangalia kilo 1500 ya matunda kwa price ya 1200, mkulima anaweza kawa anapata kama milioni 180. Lakini wakizikrashi hizi zabibu zenye thamani ya milioni 180 wakauza mchuzi kwa bei ya leo iliyoko sokoni, wanaweza kutengeneza between 250 to 300 million, kati ya 2500 per lita mpaka 3000. Kwa hiyo hii ni jambo moja. Tumeangalia sekta ndogo ya zabibu, nitawashauri wenzangu Wizara ya Fedha. Ukiangalia nchi zote zinazotuzunguka sasa hivi, ukiuchukua mchuzi wa zabibu wa Tanzania ukaupeleka Kenya, unalipa excise duty ya karibu ya shilingi 5000 per lita. Lakini mchuzi wa zabibu kutoka EAC ama SADC au nchi nyingine yoyote ukiingia Tanzania, sisi tunawachaji excise duty ya shilingi 2000, 2500. Kwa hiyo nataka nipeleke ushauri kwa wenzetu Wizara ya Fedha, tuongeze excise duty ya imported wine ili kuweza ku create market, kwa sababu challenge iliyoko ni kwamba mchuzi wa Tanzania kwenda kwenye masoko ya wenzetu unachajiwa hela nyingi, lakini wa kwao kutoka kwenye masoko yao kuingia kwetu unachajiwa hela ndogo. Matokeo yake mkulima anaumia. Kwa Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nimelifanyia uchunguzi wa kutosha, nimeangalia excise duty ya Rwanda, Burundi, nimeangalia Kenya, nimeangalia Uganda, nimeangalia South Africa. Zote hizi nchi ni double price ya excise duty ya mchuzi unaoingia kule kwa bulk. Kwa hiyo wakati tunafanya hizi expansion plan, lazima na sera zetu sisi ziweze kuwa nzuri. Kwa hiyo hapa tunaweka center kubwa kama mlivyoona tulikuja. Kwa mimi kama waziri naridhika na spidi tunayoenda nayo. Ilikuwa ni ndoto, sasa inaenda kuwa realized. Ni jambo ambalo linatia matumaini na kutia faraja. Na hii center ilikuwa imekufa siku nyingi sana. Leo inarudi kwenye uhai. Visima vyote vimepona, vinafanya kazi. Bwawa linafanya kazi. Pump house inafanya kazi. Irrigation system tuna install kama mnavyoona. Clearance of the bush hiyo inaendelea. Kutifua ardhi na kufanya nini tumefanya. Tumefuata all the scientific advice kwamba lazima tutumie mbolea, lazima tutumie chokaa. Tumesha procure na chokaa. Kwa hiyo inamwagwa kama mlivyoona, lile trekta linamwaga mbegu, linamwaga mbolea, mwingine anachimba, wengine wanang'oa visiki, wana clear the bush. Kwa hiyo naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka mwisho wa mwaka huu hii sehemu itakuwa hai. Mbegu ya miche tayari imeshakamilika, tunaanza phase 2 na tutaendelea. Nimemwambia mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji kwamba waanze design ya phase 2 kwa ajili ya kuweka miundombinu ya umwagiliaji. Tunapomaliza shamba hili, kuna shamba la namna hii limetelekezwa siku nyingi, liko Bahi. Tutaenda kulichukua na kulifanyia kazi kama tulivyofanya hivi. Lakini huu ndio mwelekeo tunaotaka kwenda kama nchi na kama sekta ya kilimo. Tu lazima twende kwenye large scale farming. Tunapolima kwa pamoja eneo kubwa, gharama za ukilimo zinafanya nini? Zinashuka. Humu ndani tutakuwa na ekari 600. Itakuwa ni block farm ya ekari 600, lakini itakuwa na wakulima zaidi ya 200. Kwa hiyo ni wakulima wale wale wadogo, hawajanyimwa fursa, lakini sasa hivi wamepangwa vizuri na wanapata maeneo makubwa badala ya kulima robo eka na eka moja. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, na mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa uwazi, kwa sababu mara nyingi sisi serikalini huwa tunashughulikia tu wakifanya vibaya watu, lakini nawapongezeni. Tumevutana, tumegombana, lakini this is what we wanted. Na mimi nawashukuruni sana kwa devotion na time, na ninawaahidi kwamba hii team siku tukikamilisha watapata zawadi kwa kupita ofisi ya Waziri wa Kilimo. Nashukuru sana.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.